Karibuni watazamaji wetu katika marejeo ya vipindi vyetu vya Kidodi Podcast, na leo nina wageni maalumu hapa katika kipindi changu. Kwa upande mmoja nina Dr. Anne Amanda Laswai na Engineer Shangwe Mgaya. Shangwe Mgaya ameungana rasmi akitokea Dar es Salaam, Tanzania, pamoja na Dr. Anne ambaye anaungana naye rasmi akiwa hapo Virginia. Karibuni wote wageni wangu katika Kidodi Podcast.
Asante Amin, nashukuru sana.
Asante sana. Na leo mada yetu kubwa itaendana na suala kubwa sana ambalo tunalo kwa upande wa Tanzania hata pamoja na hapa nchini Marekani. Tunazungumzia kuhusu unyanyapaa. Neno unyanyapaa au kwa taaluma tunaita stigma. Nitapenda kujua kutoka kwako kwa kuanzia tu Dr. Anne, hebu nieleze maana halisi ya neno unyanyapaa kwa mtizamo wako hapa nchini Marekani, na vile vile nitakuja kwako Dr. Engineer Shangwe Mgaya, hili neno unyanyapaa kwa upande wa huko Tanzania linaonekana vipi kijamii? Karibuni wote. Ninaanza na Dr. Anne.
Asante. Unyanyapaa kwa Kiingereza tunaita stigma. Kwa watu wengi pengine wanajua hilo neno stigma, pengine hata kuliko zaidi ya neno unyanyapaa. Stigma basically ni beliefs au kwa wanaita pia misconception kuhusu kundi la watu wa aina fulani. Kwa topic ya leo ni mambo ya autism. Kwa hiyo ni beliefs au kuelewa kwamba watu wote au group ya wote waliokuwa na autism au usonji wako vipi na inatokana na vipi. Mara nyingi unakuta hizo stigmas au unyanyapaa unatokana na kutokuelewa, haiko founded kwenye mambo ya science au education. Mara nyingi inakuwa ni misleading na inakuwa kwamba ni vitu ambavyo inatokana na uoga saa zingine fears, au inatokana na negative feelings kuhusu hilo kundi la watu. Stigmas au unyanyapaa sio kitu positive. Mara nyingi hizo feelings au hiyo belief ni kitu negative kuhusu hilo kundi la watu.
Asante sana Dr. Anne kwa maelezo yako mazuri kuhusiana na neno unyanyapaa au stigma. Nikirejea kwako Engineer Shangwe, unaweza kutupa maelezo kidogo kuhusu neno unyanyapaa kwa upande wako hususan hapo Tanzania?
Ya, unyanyapaa labda niseme ni hali au ni changamoto ambayo inamkuta mtu kwa sababu ya ile hali ambayo anaipitia. Mtu anaweza akawa na changamoto ya ugonjwa, anaweza akawa na changamoto ya umaskini, anaweza akawa na changamoto yoyote, lakini jamii ikamchukulia negative au tofauti na vile ambavyo anatakiwa achukuliwe. Kwa hiyo hiyo ndio mimi naelewa kwa maana ya unyanyapaa. Kwa hiyo mtu kwa changamoto alionayo au yale anayoyapitia, jamii inaweza ikamtenga, ikamfanyia vitu ambavyo viko kinyume na binadamu wa kawaida.
Asante sana Engineer Shangwe kwa maelezo yako kuhusu utambulisho wa neno unyanyapaa. Nitarudi kwako Engineer Shangwe. Kwa upande wako nikitambua kwamba we ni mmojawapo katika wale ambao hivi sasa uko katika jumuiya hii ya Litafo ambayo inashughulika na watoto wenye usonji au kwa taaluma ni autism. Hebu nieleze kwa upande wako nini kinakikuta au matatizo gani yanakikuta katika jamii ya hapo Tanzania? Nikisema jamii nitakuja katika eneo moja kubwa sana, swala la unyanyapaa ndani ya familia yako likoje?
Yeah. Mimi nashukuru sana kwanza kwa hii nafasi ambayo nimeipata leo kwa habari ya kuongelea unyanyapaa. Mimi kwanza kabisa kabla sijaendelea na mambo mengine naomba nijitambulishe kwanza. Mimi ni kama ulivyonitambulisha kwa taaluma ni mhandisi wa kemikali na usindikaji. Nimemaliza Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mwaka 2010 nikiwa na maono ya kuwa na kiwanda ili niweze kusaidia na kuajiri Watanzania wenzangu. Lakini nilibarikiwa baada ya kumaliza mwaka 2010 kupata mtoto wa kwanza ambaye ana miaka 13 sasa. Nilivyompata, actually nilifunga ndoa ambayo niliamini kwamba itadumu, lakini baada ya kupata huyu mtoto sikujua Kama ana changamoto kwa sababu ni mtoto wa kwanza, lakini alivyofika miaka 3 nilitegemea mtoto atakuwa anaongea, nilitegemea mtoto atakuwa anafanya vitu vile vya mtoto wa kawaida, lakini alikuwa anatufinya, muda mwingi analia, hana eye contact na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hicho kitu mimi nilikuwa sijui kwa sababu ni mtoto wa kwanza, nilikuwa sijui. Kwa hiyo mimi kama mama nilizunguka sehemu mbalimbali kujua mtoto anapitia wakati gani. Kwa hiyo nimeenda hospitali, lakini bahati mbaya uelewa ulikuwa haujulikani. Kwa hiyo wakawa wanampa dawa, wananiambia atakaa vizuri, wanapanga namna ambavyo wanaweza wakamsaidia, lakini bahati mbaya sasa mimi nilikuwa sijui mtoto anapitia wakati gani. Lakini namshukuru Mungu alivyofika miaka kama 4 niliweza kukutana na daktari mmoja wa Kihindi, akaniambia mtoto wako ana changamoto ya usonji au autism. Aliniambia autism, akasema wewe umesoma, unaweza ukaenda kuangalia hii changamoto kwenye Google na kujifunza, na baada ya siku 2 urudi. Kweli nilienda nikaangalia hii changamoto, nikajifunza, nikaona zile dalili ambazo zimeandikwa kwenye mitandao anazo, kama hizo nilizozitamka. Mtoto ana shida kwenye mawasiliano, anajitenga, anakuwa anafanya vitu kwa kujirudia rudia. Kwa hiyo hizo zote nikaona kwamba zinamfesi mtoto. Kwa hiyo baada ya hapo ikatakiwa sasa nirudi kwa daktari nimwambie naona mtoto wangu ana hii changamoto ambayo umeisema. Basi akaniambia niende akafanyiwe vipimo vingine kama vile kuangalia ubongo, kuangalia kinywa na vitu vingine. Baada ya hapo sasa ndipo nikabahatika tena nilienda kuna shule moja inaitwa Altazil, kulikuwa na dokta mmoja wa Kihindi, akamuona mtoto akaniambia inatakiwa ujitie moyo, hii changamoto ambayo imepata mtoto wako yani sio rahisi. Na akaniambia na yeye ana mtoto mwenye hiyo changamoto ya usonji na amehangaika sana, na hadi hapo saizi mtoto wake ana graduate music. Kwa hiyo sasa mimi ikawa ndo mara ya kwanza. Na
Asante Engineer Shangwe kwa maelezo yako hayo mazuri sana na utambulisho wako kuhusu safari yako ya maisha, jinsi gani ulivyopata mtoto ambaye ana matatizo ya usonji na hatua gani umechukua ambao mpaka hivi sasa. Nikirudi kwako wewe kwa Dr. Ann, nitapenda kutambua kwamba una Decoder Health hapo Virginia, na actually hapo ulipo unaendesha kituo hicho na una watoto wa aina mbalimbali ambao unawahudumia. Hebu tueleze kwa upande wako suala la unyanyapaa likoje hapo kwenye kituo chako? Kwa mfano labda wazazi wenye jenda ya Black Americans au labda Asians au labda wazungu wanalichukuaje suala la unyanyapaa kwa upande wako wewe?
Kwa mambo ya stigma na unyanyapaa, kama tulivyoeleza Engineer Shangwe na mimi, kwamba ni kwamba jumuiya au society inachukuliaje yule mtoto. Ukikuta zile symptoms au dalili za autism zinakuwa zinaingiliana na zinafanana na watoto ambao pengine hawasikilizi wazazi wao. Kwa hiyo unakuta jumuiya bila kuelewa kwamba pengine mtoto ana changamoto fulani au ana autism, anaweza akamwona mtoto kwamba labda sio msikiifu au pengine hasikilizi wazazi au anajitupa au anapiga kelele, wakafikiria kwamba huyo mtoto hajapata maadili mazuri nyumbani, au akafikiria kwamba huyu mtoto wazazi wake hawajamfundisha heshima au hawajakaa wakamwadhibu vya kutosha mpaka akajua jinsi ya kukaa vizuri na kutulia anapokuwa yupo labda shuleni au madukani na vitu kama hivyo. Kumbe hizo dalili sio kwa sababu amefanya makusudi, ni autism. Kwa upande wa Marekani mara nyingi ile stigma inaonekana kwamba inakuwaga ni kubwa kwa sababu inaingiliana na kama mtoto ambaye anakuwa yuko disrespectful au mtoto ambaye kwa sababu inaingiliana na hiyo stigma zinakuwa kwa upande huo. Tofauti moja, na nafikiri Engineer Shangwe nitamwachia aeleze hiyo zaidi kwa upande wa Tanzania. Nimesikia na ninajua kwamba kwa Tanzania inaweza ikahusika na mambo ya ushirikina na vitu kama hivyo. Tofauti ni kwamba kwa Marekani hiyo sio stigma kubwa sana kwa upande wetu. Stigma kubwa ni kwamba mzazi hajui vizuri kulea mtoto, malezi yake, mzazi ndo anakuwa anaangaliwa kwamba mbona unashindwa kumtuliza mtoto wako, inakuwa ni zaidi kwa upande huo. Lakini naomba nimpe nafasi Engineer Shangwe naye aeleze kwa upande wake.
Karibu sana Engineer Shangwe hapo.
Yeah.
Nashukuru sana.
Tueleze kidogo.
Nilikuwa naendelea kuelezea hizo changamoto zote ambazo nilipitia, sasa ndio ikanipelekea mimi sasa kuanzisha taasisi ambayo inajihusisha na hawa watu wenye usonji, na nilianzisha hii taasisi baada ya kuona wazazi wengi wenye watoto hawa wanapitia mambo magumu. Kwa maana ipi? Mimi kama mama ni mwenye mtoto mwenye usonji, changamoto kubwa ambayo nilikutana nayo namba moja ni wale wadada wa kazi ambao walikuwa wanakaa na mtoto. Nakumbuka nikipata dada wa kazi, majirani wanaungana na dada wa kazi, wanamwambia kwa huyo mama huwezi kukaa, huyo mama amemloga huyo mtoto, unamwona anavyofanya, ndio kama hivyo, kuharibu vitu, kurusha vitu, na anaweza sasa kipindi hicho nakumbuka nilikuwa nimeshapitia hata talaka kutoka kwenye ile familia ambayo niliolewa. Mama mkwe alishawahi niuliza kwamba mtoto wako anafanya hivi, mtoto anafanya hivi, sisi katika familia yetu sisi hatuzai watu wa hivi. Alivyouliza hivyo akauliza, je, kwenu kuna watoto wa aina hii? Na mimi nikamwambia na sisi kwetu hamna. Baadaye mme ilitakiwa aende sasa akaombe talaka kwa sababu ya kuona changamoto hiyo ambayo ipo inamsababisha yeye labda aonekane kwamba labda hajazaa mtoto ambaye yuko sawa. Kwa hiyo waliungana wakaenda kufaili divorce na wakasema nimeleta nuksi kwenye familia. Na hicho kitu kilisababisha hata nishare kitabu ambacho kinaitwa Safari ya Ushindi ya Mama na Mtoto Mwenye Usonji, ambacho nimekiandika mimi kushare true story. Hiki kitabu kimetafsiriwa kwa Kiingereza na Kiswahili. Nimeelezea unyanyapaa wote ambao nimepitia kuanzia kwenye ndoa ilivyokuwa, baadaye nilivyokuwa naishi na majirani. Kuna kipindi nakumbuka nilivyopata huyo dada wa kazi, alivyoambiwa na majirani kwamba mimi nimemtoa kafara mtoto. Kwa hiyo ili wanikomeshe niumie zaidi, wakachemsha maji ya moto wakamwagia mtoto. Walivyomwagia mtoto, sasa mimi nimerudi mtoto ameungua mwili mzima. Nikamuuliza, nikawauliza wakawa wanakataa. Sasa nashukuru Mungu, mtoto wangu wa pili ambaye sasa na yeye ameshare kitabu chake kingine cha maisha yake na kaka yake, ameshuhudia unyanyapaji mkubwa sana hadi nikahisi sasa huyu mtoto anaweza akaharibikiwa afya yake ya akili kwa sababu ameona unyanyasaji mwingi. Kwa hiyo sasa akaniambia, mama, ulivyokuwa umeondoka kuna jirani alikuja, nikaona dada wanakuchemsha maji wanamwagia, baada ya kuona kaka alikuwa anasumbua. Kwa hiyo sasa, kwa sababu kama tunavyojua Dr. Anne atatusaidia zaidi kitaalamu, hawa watoto tunajua wanaishi kwa ratiba. Ukikosea tu kitu kidogo, labda aina ya chakula, ukakosea muda wa kumlisha na hawezi kuwasiliana, anaweza akareact akafanya chochote. Kwa hiyo wenyewe wakachukulia kwamba zile ni vurugu, mimi sijamlea vizuri, na kama ulivyosema kwamba mimi nimemtoa kafara. Kwa hiyo walichemsha maji wakamwagia, walivyomwagia na wadogo zake pale waliona. Nilivyowauliza baadaye kuwauliza, yani nakumbuka siku nilivyorudi toka kazini nikawauliza usiku kucha, mmemfanyaje, kwa nini imekuwa hivi? Na nilikasirika, nikatamani na wenyewe niwafanyie hivyo, lakini baadaye nikasema bado na watoto wengine na sihitaji kwenda hata jela nifanyiwe tena mambo mengine. Nikaamua kuwafukuza usiku ule ule. Kwa hiyo unaweza ukaona hiyo ni moja ya changamoto ambayo mimi nimepitia kama mama, kuanzia kwenye level ya familia, kwamba hata nilikoolewa wakasema nimeleta laana. Wakaenda mwanaume naye hakuwa stable, akaenda kufaili divorce pamoja na knowledge ambayo yuko nayo yeye kwa profession ni daktari. Kwa hiyo unaweza ukaona yani pamoja na kwamba ni daktari, lakini anaamini kwamba huyu mtoto anavyo behave labda mimi nimeleta nuksi na mimi ndio sababu ya yeye kuwa hivyo. Kwa hiyo unyanyapaji, ukizaa mtoto mwenye changamoto, sio usonji tu, changamoto yoyote, awe na ulemavu wa viungo, awe na changamoto ya akili au changamoto yoyote ya mfumo wa fahamu, unyanyapaji lazima, ili mradi tu kuna hali fulani ambayo haiko sawa, jamii lazima itaanza. Na nakumbuka wakati mimi niko mtoto tulikuwa tunapita na hata sikuwahi kujua kama tunaweza nikapata mtoto mwenye changamoto. Tunapita tukamwona mtoto mmoja ana changamoto ya CP, ulemavu wa akili. Kwa hiyo tulivyomwona yule mtoto, watu wakaanza kusema, unaona yule mama yake anauza genge pale, ametolewa kafara huyo mtoto, ndio maana anauza sana. Kwa hiyo hayo mambo yani kwa nchi yetu ya Tanzania yani yapo, na hayapo tu kwa tuseme kwa majirani.
Tu kuanzia ile familia, hata wewe, mimi naweza saizi sina ujasiri wa kwenda kwa ndugu yangu kusema kwamba nimwachie mtoto wangu mwenye changamoto, kwa sababu hakuna ambaye atakubali kukaa naye, kwa sababu anaweza pale akaharibu vitu, akafanya vitu vya ajabu. Hakuna mtu atakayekubali, wote wataanza kulalamika, oh, mtoto wako, mtoto wako, mtoto wako. Kuna wengine hata anaweza akakuandikia bills, mwisho wa siku anakwambia mtoto wako amefika kwangu amevunja 1 2 3 4 5, naomba unilipe. Kwa hiyo huo ni unyanyapaaji wa hali ya juu. Hamna mtu anaweza akavumilia ule uharibifu ule mtoto anaokuwa nao. Kwa hiyo, lakini nikapata tena dada wakazi wengine nao wakaambiwa kabisa kwamba tena nimemtoa kafara. Yaani kuna majirani ambao wako pale kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila dada anayefika wanatoa taarifa. Wale yule dada akaconnect pasi kwenye socket, akaanza kumnyosha mwilini, nikamkuta na madonda makubwa, na wadogo zake wakawa wanaona, wewe mdogo wake mwingine naye akaniambia ulivyoondoka mama ilikuwa hivi na hivi. Kwa hiyo unaweza ukaona yani unyanyapaji ni mwingi. Kwa hiyo sasa kwa level ya familia, kuanzia watu tunaoishi nao, kuanzia ndugu zetu, yani ni changamoto ukiwa na mtoto mwenye shida.
Okay, asante sana. Nilikuwa narudi kwako wewe binafsi Dr. Ann, kutokana na maelezo mazuri ambayo ametupa hapa kesi ya Engineer Shangwe na swala la mtoto wake.
Ndio. Ndio.
Na nitapenda kujua kwa upande wa hapa Marekani, hususan kituo chako hicho cha Decoder Health ambacho kinaendesha shughuli hizo.
Ndio.
Swala la kitaalamu kwa wazazi kushughulikia watoto kama hawa likoje? Kwa sababu tumetizama upande wa Engineer Shangwe, mumewe ni daktari. Ni daktari kabisa, na naamini kabisa atakuwa anajua mambo mengine ya kitaalamu.
Yeah.
Kwa upande wa huku Marekani katika Decoder kuna wazazi wawili.
Yeah.
Wanachukuliaje masuala haya wanapokuwa wazazi wawili wakaweza kupingana kuhusu mtoto ambaye ana usonji au ana autism, mmoja akaja na mawazo mengine na mmoja akaja mawazo mengine? Swala hili kwa upande wako limekukuta katika kituo chako kukutana na tatizo kama hilo?
Yeah. Ndio. Kuna overlap ambayo nimesikia ambayo nataka ni highlight kutokana na Shangwe alichosema, ambacho ninaona sana huku, ambao ni kwamba unakuta mama kwa zaidi naye anapata hizo stigmas. Ulisikia hata kwenye story ya Shangwe kwamba unakuta ni mama ndo anaambiwa, je, ulifanyaje mtoto akawa hivi? Kwetu sisi hatuna hiyo na vitu kama hivyo. Hata huku kwa huku Marekani, mama mara nyingi unakuta aidha wanalaumiwa sana au anajilaumu yeye mwenyewe. Na hata kama sio autism, ikiwa ni chochote tu, mtoto amezaliwa kwa namna moja au nyingine akiwa na chochote, hata kama ni physical disability, mama mara nyingi anakuwa anajifikiria, jamani, nilifanya nini? Pengine nimefanya kitu cha kusababisha hicho kitu. Kwa hiyo cha kwanza kabisa ni kuelimisha kwamba autism yenyewe, kwanza chanzo chenyewe, chanzo hakijulikani, lakini correlation zinaonekana kwamba inatokana ni genetic, na kwenye genetic ni zaidi inabebwa zaidi kwa upande wa mwanamume. Sawa. Na inatokana na genetic, hiyo genetic yenyewe sio gene moja tu, ni combination ya gene karibia 200. Kwa hiyo unakuta kwenye kujaribu kuondoa stigma ya kwanza, especially kwa upande wa wanawake, tunaanza sasa kuelimisha. Sawa. Kuanza kuelimisha wazazi kwamba hii inatokana na nini na kwamba sio unavyofikiria kwamba pengine ni mama akafanya hiki au amekula chakula ambacho hataki kula wakati ni mjamzito au kitu kama hicho. Tunaanza sasa kabisa kuimaliza hapo hapo kusema hapana, sio kilichosababisha hicho. Lakini sasa kurudi nyuma kidogo, mambo ya usonji. Cha kwanza kabisa kwa upande wa Marekani tunaona kwamba dalili au zile symptoms za usonji zimefanana sana na magonjwa mengine. Ni kama vile ukichukulia mtu ana homa. Homa inaweza ikawa ni umepata infection na namna moja au nyingine, inaweza ikawa ni mafua, inaweza ikawa ni tonsils, inaweza ikawa homa ni dalili ambayo inaonekana inatokana na magonjwa mbalimbali mengi. Usonji, zile dalili zile za usonji inaweza kutokana na vitu vingine mbalimbali. Kwa hiyo kwa mfano mtoto akiwa na aggression, inawezekana na aggression sababu pengine aweze kujieleza kwa lugha, lakini pengine hana usonji, maana speech delay au kuwa non-verbal sio necessarily kwamba ana usonji. Au mtoto anaweza kawa na attention deficit disorder au attention deficit hyperactive disorder, akawa hizi dalili zinaingiliana ingiliana kidogo na usonji, lakini inawezekana akawa nayo au akawa hana. Kwa upande wa Marekani, cha kwanza kabisa wanafanya extensive testing kuhakikisha cha kwanza kwamba kweli ana usonji, lakini pamoja na hapo kuna vitu gani vingine ambavyo pengine vinaingiliana, wanafanya kama ku rule out.
Huku wanafanya na genetic testing kwamba hamna kama kuna genetic condition nyingine yoyote ambayo pengine inaingiliana. Hivyo kwanza inasaidia kwa upande wa wazazi kupunguza mambo ya hizo stigmas au huo unyanyapaa kwa upande wa wazazi na familia. Na najua baadaye tutazungumzia kwamba jinsi ya kudeal na watu kwenye jumuiya, lakini kwanza ukianzia na wazazi na familia, tunaanza kwanza kuelimisha. Na unakuta education yenyewe inafanyika kwa wazazi kwanza, lakini pia wanaweza kaleta na wale huduma wanaita caregivers au guardians ambao wako karibu na mtoto, kama pengine bibi wa pengine yuko karibu au auntie, vitu kama hivyo. Kwa upande wa nyumbani ingekuwa ndio hawa wadada wa kazi na vitu kama hivyo.
Asante sana kwa maelezo yako haya Dokta. Nitarudi kwako Engineer Shangwe kutokana na maelezo yako. Baada haya yote yaliyokukuta kuhusu huyu mtoto, chanzo cha mumeo kukataa na kuweza hata kufaili divorce, familia yako wewe binafsi ililichukuaje swala hili kwamba umeleta mtoto ambaye kijenetiki katika familia haipo? Walilipokea vipi swala hili kwa upande wa familia yako Engineer Shangwe? Naanza hapo kwanza.
Labda niseme kwamba yani, kwa kifupi, ukiwa na mtoto mwenye changamoto, of course wao kama wazazi walijisikia vibaya kwa hiyo changamoto ambayo imetokea, lakini mwisho wa siku niseme kwamba ukiwa na mtoto mwenye changamoto, yani usitegemee kwamba watu wanaweza wakakusaidia kama tunavyodhania. Yani mwisho wa siku lazima mama kama mama usimame. Na huwa nawaambia wamama wengi, mtoto mwenye changamoto ni mzigo wa mama mzazi. Yani mama inatakiwa uwe na afya ya akili nzuri, ule vizuri, ufurahi mzigo wako uliobeba. Kwa hiyo mimi niseme kwamba binafsi huwa napambana mwenyewe muda mwingi, na nilivyoona kwamba unyanyapaji ni mkubwa, kama nilivyosema, nilianzisha taasisi kwa ajili ya kuongea, lakini kwenye taasisi huwa tunafanya events mara mbili kwa mwaka. Mara mbili kwa mwaka huwa tunafanya mwezi wa 4 ambao ni mwezi wa autism awareness, kwa maana ya kujengea uelewa watu kuhusu changamoto ya usonji. Tunakuwa na wazazi na huwa pia kama hivi tunaenda kwenye vipindi mbalimbali vya radio na TV kuelezea watu, kwa sababu kiukweli watu wengi hata wale wenye watoto wenyewe bado hawajaipokea hiyo hali. Yaani mzazi mwenyewe akizaa mtoto wake ana usonji, bado naye mzazi anakuwa anamnyanyapaa, anaonyesha unyanyapaa kwa mtoto wake. Kwa hiyo hayo yote yani mimi nakutana nao kwenye kujenga uelewa, kwa sababu unaweza ukaona mtu, mimi nilikuwa nimeanza kwanza kutuma post Facebook na elezea kuhusu changamoto ya usonji. Mtu wangu mmoja wa jirani sana akanifuata akaniambia kwamba kwa nini unaelezea usonji? Kwa hiyo unataka ijulikane kwamba waga wanazaliwaga kwetu wa aina hii. Kwa hiyo hata kufanya awareness nilikuwa siruhusiwi, kwa maana nikifanya awareness itaonekana kwamba familia yetu labda watoto wa aina hii wanazaliwa. Kwa hiyo baadaye nikasema yani kwa sababu mimi nimezaa huyu mtoto na huyu mtoto atatumika kwa ajili ya kusaidia wengine, siwezi kunyamaza, nitaendelea. Kwa hiyo huwa tunafanya event, tunaita wazazi, tunaandika machapisho, kwa namna moja au nyingine, na kama alivyoelezea Dr. Annie, kwa kushirikiana na Decoder tumeweza kukitoa kitabu kingine hiki cha maswali yanayoulizwa mara kwa mara kuhusu usonji na majibu yake, ambacho kimezinduliwa tarehe 28 mwezi wa 9 Zanzibar, ambako huko haijawahi fanyika tuseme haijawahi jengeka uelewa wa aina yote ile. Bora hata huku bara tumeweza kusaidia kidogo, lakini bado tunaendelea kwa juhudi na kwa nguvu kuhakikisha kwamba tunawasaidia, kwa sababu kiukweli hali sio nzuri. Wazazi wenyewe tunaonyesha unyanyapaa kwa watoto wetu, hatuja accept, hatujakubali. Jamii nayo ndio hivyo, ndugu nao ndio hivyo. Kwa hiyo bado tunahitaji muda wa kuendelea kuongea kila mara, na nashukuru Mungu tunavyoendelea kuongea kuna wanaoelewa na kuna wengine ambao itachukua muda kuelewa, lakini kuelewa mwisho wa siku lazima tuelewe kwamba hii changamoto ipo au watoto wapo, tuwasaidie.
Tumemsikia Engineer Shangwe ameeleza changamoto za wazazi. Tuje hapa nchini Marekani ambapo naamini kwamba maisha na utaratibu uko tofauti na Tanzania. Yanayomkuta Engineer Shangwe yatakuwa tofauti ambayo yako Marekani.
Labda nitagusia kwa upande wako katika kituo chako hapo vile vile cha Decoder Health. Hebu nieleze changamoto ambazo umezikutana na wazazi ambao pengine weupe au labda Asians, Hispanic ambao wana watoto katika kituo chako. Nipe moja tu kwa mfano tuweze kukompea na maelezo ya unyanyapaa ambao unatokana na Dr. Engineer Shangwe hapo alivyoeleza. Alafu nitaendelea zaidi katika eneo jingine zaidi. Dr. Ann, tueleze kidogo.
So kitu kimoja nataka nieleze ni kwamba tofauti ya watu wazungu au kama unasema Asians au Wahindi ukicompare na Watanzania, stigma zipo, lakini kuna overlap kubwa, utofauti ni mdogo sana. Kwa maana kwamba
Unapozungumza overlap hapo unakusudia nini?
Okay. Overlap meaning kwamba asante kwa kuuliza. Kwamba yani mzazi anapopata mtoto mwenye usonji au autism, yule mama kama ni mzungu ameambiwa mtoto anaona dalili za autism kwa mtoto wake, anavyojisikia, ile uoga anapojisikia, ile helplessness anayojisikia kwa sababu anajua kwamba ni kitu ambacho hakina tiba, ni inakuwa iko sawa na mwanamke ambaye ni wa Kichina au ni Mtanzania, yani ile anavyojisikia kwamba jamani, mtoto wangu ana usonji nifanyeje, au mtoto wangu jamani haongei nifanyaje kwa sababu ya usonji. Ile anavyojisikia kama mzazi, zile stigma anavyojisikia kama mzazi zinakuwa ni zinalingana, zinakuwa ni sawa kabisa whether ni mama au baba hapa Marekani au Tanzania. Utofauti unakuwa ni kwamba zile lawama au zile stigma ambazo zinawekewa yule mtoto. Kwa Marekani mara nyingi hatuoni vitu vya yani kwamba anampa physical harm, au huoni kwamba mtu pengine atakwambia live hivi mdomoni kwako, usoni kwako kabisa akakwambia kwamba wewe mtoto wako huyu amelaaniwa au amelogwa. Kwa Marekani hiyo inakuwa yani aina ya stigma inakuwa hapa, hamna hapa. Lakini ile feelings za mzazi na feelings za jamii kuhusu mtoto mwenye usonji zile hazitofautiani. Mama ni mama tu na zile feelings ziko the same. Na nataka nieleze pia kitu kingine wanaosema stigma kama mzazi kwa mtoto, nilipenda sana Engineer Shangwe alivyosema hivyo, kwa sababu pia inatokana na kusema sasa ana usonji nifanyeje? Kwa hiyo nakuta mara nyingi ile kuelewa au acceptance ya ile usonji inatokana na kusema okay, anayo, lakini there's something I can do about it. Kuna kitu ambacho naweza nikafanya kumsaidia mtoto wangu. Sasa akiona kwamba anajihisi kwamba hamna ninachoweza kufanya, au akijaribu zile mbinu anazojua yeye kama kumwadhibu mtoto, kumchapa, kumfokea, kunini, kwamba basically anakuwa anamtreat kama vile anavyojua yeye na jinsi yeye alivyolelewa, akimfanyia kwa yule mtoto ambaye pengine hizo adhabu pengine hata haelewi wala hajui hata unasema nini, unakuta kwamba ni anajisikia zaidi helpless. Kwenye ule helpless ndio hizo stigma na ule unyanyapaa unakuwa sasa unakolea zaidi. Kwa hiyo kitu kikubwa ni upande wa mbili. Cha kwanza ni kuelewa chanzo, lakini cha pili ni kuelewa sasa ana usonji, tufanyeje? Vitu gani au vigezo gani tuweke kwenye ndani ya familia au kwenye mazingira kumsaidia huyu mtoto ili aweze kuthrive na kufunction, na pia kuelewa kwamba kwa sababu ya wana usonji so haimaanishi kwamba hatafanikiwa kwenye maisha. Ni kitu ambacho inabidi watoe kwenye akili kwamba ni sio kwamba moja kwa moja huyu mtoto kwamba hawezi akafanikiwa maishani au atakuwa pengine hana furaha au hawezi kusucceed katika maisha yake.
Asante sana. Tukiendelea na kipindi chetu hichi cha leo na wageni wangu rasmi ambao ninao hapa, Engineer Shangwe na Dr. Annie Amanda Laswai. Nitarudi kwako Engineer Shangwe. Kwanza nimeelewa kwamba baba mtoto alikuondoka na akafaili divorce kwa haya yaliyokukuta. Swala kama hili limejitokeza na naamini Tanzania kuna misingi ya ndoa ambayo inafungwa, na we naamini kabisa umefunga ndoa kanisani kama sitoweza kukosea. Je, natoka sasa nataka nije nikuulize kwamba ulipoliona swala hili limejitokeza, watu kusema kwamba wanataka kuachana na wewe mume na familia yake na wengine wote, waliona kwamba umeleta tatizo kwenye familia. Ulipokwenda katika ngazi ya kijamii, hususan katika maeneo ya kidini, kwa padri au kasisi au mtu mwingine yeyote pale ambaye anashughulika, Wamelipokea vipi swala hili kwa upande wako, kama ni mzazi na yule ni mzazi na nyote mna wajibu wa kuchukua fursa ya kumlea mtoto yule? Upande wako ulilipeleka vipi hili au walipokeleaje swala hili katika maeneo ya ibada?
Labda niseme kwamba kwa sababu yeye alikuwa amedhamiria, kwanza kabisa ye kilichotokea pale alikataa watoto, akasema watoto sio wake. Kwa hiyo tulichukua muda kidogo kwenda kupima DNA, tukaenda kufanya DNA, lakini bahati mbaya kwa sababu alikuwa amedhamiria sana, hatukuweza kwenda vikao vya kanisa, hatukukaa vikao kulidiscuss hilo swala. Yeye alienda moja kwa moja mahakamani. Kwa hiyo siwezi kuongelea sana kwa upande wa kanisa ambalo tulifungia ndoa kwa sababu hawakupewa chance ya kuongelea hilo. Kwa hiyo alienda moja kwa moja, lakini nitaongelea kwa upande wa kanisa na watu wa mambo ambayo watu wengi wanakutana nayo na mimi amenikuta. Kwa sababu mimi naenda na sali muda mwingi, lakini sasa mtoto wangu kama alivyoelezea Dr. Anne hapa atatusaidia, wana changamoto kwenye tabia. Kwa hiyo anaweza, kuna siku nakumbuka nimeshaenda naye kanisani, tulikaa muda kama masaa mawili, mtoto akawa amechoka. Kwa hiyo mimi nikawa natoka nje, lakini makanisani kwetu ile ibada ikichanganya waga wanafunga milango. Kwa hiyo nikawa natoka nje, wakaniambia subiri kwanza ibada iendelee. Na mchungaji akaniita kabisa kwa jina, "Engineer, usiondoke." Kwa hiyo nikakaa, lakini mtoto wangu namjua kabisa masaa mawili kukaa kanisani kusikiliza zile nyimbo, kusikiliza sijui nini, ataboreka. Ndani ya muda mfupi mtoto akaanza kupiga kelele, akashauti, akakimbia, akaenda hadi madhabahuni ambako mtumishi yupo. Sasa watu ambao tulikaa naye, mwingine akafyonza, huyu atakuwa na mapepo. Mwingine akasema, halijui kulea, toto kubwa hivi linadekezwa, yani hivyo. Kwa sasa yale maneno yote yakawa yananiingia, kwa kweli nilijisikia vibaya. Sasa baada ya ibada ikageuka ugomvi, nikaanza kuwajibu. Nikaanza kuwajibu. Sasa siku moja nilikaa na wazazi wenzangu, nikawa nauliza hivi na nyewe huwa yanawakuta kama mimi yanayonikuta nikienda kwenye nyumba ya ibada? Na mara nyingi yani nikianza kujiandaa kuwaza kwamba niende kanisani, hata nguvu zinaisha. Kwa sababu mimi kanisani kama mama najua ndio sehemu ya kupata faraja, ni sehemu ambayo nitasikilizwa, ni sehemu ambayo nitatiwa moyo, ni sehemu ambayo nitapata upendo, ni sehemu ambapo nitapata afya ya Trying to connect.
Asante, asante sana.
Okay. Hello?
Nakusikia, endelea, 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 nakusikia vizuri tu, tuna mawasiliano mabaya hapa na pale, endelea.
Sawa. Ya, kwa hiyo kanisani ni sehemu ambayo mimi mama nilitegemea nitapata upendo, nilitegemea nitapata faraja, nilitegemea nitapata amani. Sasa mwisho wa siku nikienda kanisani, kile ninachokitafuta kanisani mimi sikipati. Kwa hiyo naenda kanisani ili tu nikifa nipate watu wa kunizika. Maana kuna mtu mwingine anasema niende tu kanisani tu ili nikifa wasiache kunizika. Sasa yani ile concept ya mimi kwenda kanisani nikawa naikosa kwa sababu upendo ule siupati, kwa sababu mwingine anakuambia mtoto ana mapepo, mwingine anakuambia mtoto huyu hajalelewa, na anakuprovoke kabisa, ana hiyo confidence. Kwa hiyo hicho kitu ni kitu ambacho yani wazazi wengi wakawa wanalalamika. Mwingine akasema sijaenda kusali na miaka 2, mwingine akasema sijaenda kusali na miaka 3, mwingine akasema sijaenda kusali muda, tukienda kule ni ugomvi. Mmoja tu nakumbuka ndo akasema nikienda kule kanisani wananisikiliza, kwa hiyo at least wameshaanza kumuelewa mtoto. Kwa hiyo yani kwa upande wa nyumba ya ibada ni kitu ambacho mimi nimeanza kufanya nini tuseme initiative au jitihada za kuanza kukutana na wachungaji wenye makanisa haya makubwa, kwanza kuwajengea uwezo, kuwajengea uelewa wa changamoto ili nao waanze kuelewa hii changamoto. Nashukuru Mungu kwa kuna wachungaji wengine wenye makanisa makubwa kama kina Dr. Eliona Kimaro, niliongea naye akasema, nikamwachia vitabu akasema ukiwa na muda njoo kanisani uweze kuelezea hii changamoto, na akaguswa sana na makanisa mengine ambayo natamani niwafikie. Kwa hiyo bado uelewa ni mdogo, na watoto wetu wanavyoenda wanaonekana kama wana mapepo, hawajaombewa, au wewe mama unaonekana hujaomba. Na mbaya zaidi kwa upande wa kanisa ni mbaya zaidi. Unashangaa unakutana na mtu anakwambia Huyu mtoto ana laana, kwa hiyo utoe sadaka ya mzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo unashangaa unatoa sadaka, sadaka tu, tumeshatoa sana. Unashangaa mtu anakwambia kuna laana ya familia, unatoa sadaka ya mzaliwa wa kwanza, unatoa sadaka laana ya familia, unatoa sadaka, yaani hadi baadaye unasema ila mimi nitakuwa natoa tu sadaka, kwa sababu kila mchungaji anakuja anaona kwako ni fursa, anaona kwako ni opportunity kwamba akifika lazima tu utatoa sadaka ili aweze kumwombea mtoto wako, ili aweze amkomboe kutoka kwenye hivyo vifungo. Kwa hiyo hayo ndio makubwa ambayo tunakutana nayo makanisani.
Asante, asante sana kwa maelezo haya mazuri kuhusiana na suala la sehemu ya ibada. Na nimekuja kuuliza suala hili kwa sababu nataka kuelewa kwamba maeneo ya ibada yanachukuliaje eneo kama hili, kwa sababu maeneo ya ibada ni maeneo ya kiroho na lazima waendeshe mambo yao kiroho, kutizama kila eneo la tatizo ambayo jamii inakutana nayo kutokana na waumini. Nitarudi kwako wewe Dr. Ann kwa upande wa hapa Marekani, nikitambua kwamba hapa Marekani vile vile kuna Watanzania, na siwezi kuelewa kwamba katika kituo chako labda wako Watanzania ambao wana watoto wenye usonji, na je, kama wapo unawaelimisha vipi kitaaluma zaidi, kwa sababu hao ni Watanzania, wanaweza kuwa na mawazo ambayo Dr. Engineer Shangwe ameyaeleza, mmoja akamlaumu mwenzake, lakini kitaaluma wewe kama Watanzania wapo kwenye kituo chako, unawachukuliaje katika eneo hili ambalo Dr. Shangwe, Engineer Shangwe amezungumza kwa upande wake?
Yeah. Cha kwanza nilitaka kusema kwamba nikijenga hoja ambayo Shangwe alikuwa anaeleza sasa hivi kuhusu kanisani. Cha kwanza ni kwamba inapokuja kwenye mambo ya stigma, watu ni watu, whether watu wako kanisani au wako mashuleni. Mwanzoni alieleza kwamba mume wake ni daktari au ex-husband niseme, ex-husband wake ni daktari. Kwa hiyo inapofika mambo ya unyanyapaa, hata kama ni kanisani au wapi, bado binadamu ni binadamu, sawa? Alafu nitakuja kwa swali lako. Kingine nitaka kusema ni kwamba saa zingine kama kwa hali ya binadamu, saa zingine ukiangalia mtoto ukaona yule mtoto pengine hakae katulia, wale society au jamii kijudge inakuwa inamfanya yeye ajisikie kwamba afadhali mtoto wangu, mimi mtoto wangu angalau ametulia. Inafanya kwamba wajisikie vizuri kwa matatizo yao walikuwa nao wao wenyewe, kwa kuona kwamba yule pale ana matatizo makubwa zaidi. Kwa hiyo inajifanya yani half ya hiyo stigma au half ya huyo unyanyapaa ni kwamba kujisaidia wao wenyewe wajisikie kwamba wao ni nafuu, au matatizo ambao wao wanapitia maishani kidogo sio mabaya sana ukikompea au ukilinganisha na yule mzazi pale mwenye utoto mwenye usonji. Kwa hiyo saa zingine inakuwa ni kwenye mambo hayo. Sasa ukija kwenye hiyo swali inayosema kwamba wanaonaje kwa huku Marekani, kuna watoto watatu wa Kitanzania Decoder Health, watatu. Na ndio ni Watanzania, lakini pia ni watu ambao wameishi Marekani, kwa hiyo wana mixture ya kuelewa na culture ya Kitanzania, wanaelewa na culture ya Kimarekani. Inapokuja kwenye mambo ya kama hivi tabia ya mtoto na tolerance na hizo mambo ya stigma kwenye kama ni kanisani au kwenye institutions zingine, kwa Marekani kuna tolerance zaidi. Kwa tolerance, ninaposema tolerance namaanisha kwamba hata kama kichwani mtu anaweza akafikiria kwamba he, mbona inakuwaje yule mtoto anafanya vile, au kwa nini mzazi hamdhibiti mtoto wake, muone yule mtoto pale, hata tamka au pengine atatamka, lakini sio kama vile ambavyo anaongelea Kitanzania, inakuwa kidogo waziwazi, kwa sababu kwenye mambo hata ukiweka usonji pembeni, tolerance za makundi ya watu mbalimbali, hata ukichukulia mambo ya dini mbalimbali, kuna culture kwamba inabidi utolerate au urespect dhehebu za watu mbalimbali, au urespect au kutolerate hata kama ni religion, whether ni sexual preference, kama na vitu mbalimbali, zile vikundi vya watu mbalimbali ambao nazo zina stigma. Hata kama ni kwa mweusi African American, kuna stigma ambazo zipo kwa mtu kwa African American, lakini wazungu hawawezi kukutamkia usoni kwa sababu system imewekwa kwamba lazima urespect, lazima utolerate. Na sio kwamba zile stigma hazipo moyoni au kichwani, ni kwamba ile kuonyesha live mbele yako, kama ni mwalimu au ni mchungaji au kama ni waumini wa kanisa, hawatakuambia live, watanyamaza tu kimya, watakaa watatulia, kwa sababu kuna tolerance fulani na respect ambayo imejengewa kwenye nchi za first world au kwa upande huku Marekani, ambao ndio naona tofauti kubwa na Tanzania. Kwa Tanzania pengine Watasema live au watakuonyesha kabisa hivyo usoni kwamba mtoto wako huyu sio mtoto wako huyu ana matatizo. Ndo naona tofauti kubwa.
Hapo hapo Dr. Ann, kama walivyozungumza Kimarekani kwamba pengine mtu asiweze kukwambia chochote la ataheshimu, lakini kwa Tanzania kutokana na maelezo ya Engineer Shangwe, watatokea watu wata criticize au watalaumu, watamlaumu mwanamke, watafanya yao mengi, wataibagua familia, watafanya kila kitu. Sasa kwa upande hapa Marekani, labda sheria ndo zinazotengeneza hili jambo kwamba mtu asiingilie kwa sababu kuna privacy au kuna jambo jingine. Labda niko sawa hapo katika eneo hilo, Dr. Ann?
Sawa kabisa kabisa kabisa. Na nimefurahi sana kwamba umeuliza swali kwa sababu ni kitu ni kikubwa. Kama wasikilizaji wa hichi kipindi, kama kuna kitu kimoja especially kwa upande wa Tanzania ambacho nataka wa take away ni kwamba policies na sheria zinasaidia mno. Kwa mfano kikazi, kuna policies za disabilities kwamba huruhusiwi kwenye mambo ya interview kubagua kutokana na kwa category mbalimbali ya mtu kwamba pengine ana disability hii au ni African American au ana usonji au nini, huruhusiwi. Na ikionekana hata kwa upande mdogo tu kwamba pengine umechagua candidate, na nazungumzia kwa upande wa kazi, umechagua kumpa kazi candidate mwingine kwa sababu ameona kwamba hana usonji na huyu anayo, hata kama wote wawili wako qualified, ni kitu ambacho kinaweza kikachukuliwa hatua kwenye kazi, mtu akapoteza kazi yake kwa mfano. Kisheria huwezi ukatamka hivi ukasema vitu vya najua tunaingiliana mambo ya ubaguzi, ambayo inaingiliana kidogo na stigmas, sababu saa ingine ubaguzi inatokana na stigmas. Lakini policies na sheria ni kitu ambacho kinasaidia sana, kwa sababu ukiile infrastructure ipo, watu pengine hata kama wanafikiria wanataka kufanya au kusema, wanajua kwamba nitapoteza kazi. Walimu mashuleni hawawezi wakasema, hata kama wana stigmatize mtoto, hawezi wakatamka au kumtreat huyo mtoto tofauti kwa sababu wanajua watapoteza kazi. Na pia kingine ambacho nataka niongezee hapo ni kwamba pamoja na sheria, watu wenyewe, yani coworkers au walimu wenzake, au kama kwa upande wa kanisani wale wahudumu wa kanisa wenzake wanakuwa pia wanawekwa wanakuwa kama wako pia wanaweza wakashtaki, lakini wanalindwa kwenye wanaposhtaki, kama wanaitwa whistleblowers. Unaweza ukashtaki lakini identity yako ikalindwa. Kwa hiyo mimi niko kanisani naona kwamba mchungaji au mwinjilisti au muamini au yule ambaye amekuja pale kusali anamuongelesha vibaya au amesema kitu kibaya kuhusu mtu mwingine pale kanisani, ninaweza nikashtaki na mimi identity yangu ikawa imefichwa, lakini yule mtu akachukulia hatua kwa sababu zile evidence zipo.
Kalindwa ya.
Hao kwa upande wa Marekani inasaidia sana sana sana, na najua kwamba kwa Tanzania pengine ina miss. Na ngoja niseme na kingine cha mwisho ni ambayo inaingiliana na mambo ya policy ni infrastructure, kwamba kwa Marekani mtoto akiwa na disability lazima uweke safeguards, meaning kwamba system au mfumo ambao itaweza kusaidia watoto wa aina mbalimbali. Kwamba kwa mfano, na hii ni kwamba upande wa disability, kwa mfano lazima uweke ramp ya wheelchair kwenye shule au kwenye access ya facility, lazima iwepo, la sivyo haipasi code, la sivyo haipasi zile standards za kufunguliwa hicho kituo. Kwa Marekani au kwa Tanzania pengine hizo standards hazipo, na lazima tu focus kwenye policies na infrastructure na system kwanza in order kusaidia mambo ya stigma.